Wa soka umejawa na mambo mengi sana ikiwepo furaha, huzuni pamoja na machozi. Na kama wewe ni shabiki wa soka, basi vitu vyote hivyo vitatu lazima vikutokee, kwa sababu huwa inaumiza sana pale unaposhabikia timu yako na ikawa inapoteza, na ni raha ukiwa unashabikia timu yako na inapata matokeo. Na wengi tunaona ni jinsi gani inawaumiza mashabiki na kuwafurahisha. Kama unahitaji kujua zaidi kuhusiana na michezo, basi endelea kufuatilia T Media, channel ambayo inakuletea update zote za kimichezo, simulizi za wachezaji ambao wafahamu, pamoja na tetesi za usajili. Na kubwa zaidi ni sajili ambazo zinaendelea kwenye ligi yetu. Nani anatoka, nani anaingia, nani anahusishwa wapi na nani anahitajika na nani ni chanzo namba moja cha klabu cha kuingia katika mfumo wa kocha. T-Media tuko hapa kukujuza mambo yote hayo ambayo unayahitaji kuyafahamu. Cha msingi endelea kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike. Pia hata nje kuna mambo mbalimbali, wewe endelea tu kufuatilia channel hii ya T-Media. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, nikiwa nimevalia jezi yangu namba 7 kukuletea majalo yote ya hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na nikwambie tu kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji huyu Clement Mzize au muite Clementinho. Tunajua Clement Mzize ni mshambuliaji mzuri sana ambaye anaitumikia klabu ya Simba na ni mchezaji ambaye ameweza kutuvusha wa Tanzania kwenda hatua inayofuata ya robo finali, na Tanzania ndio inakuwa timu ya kwanza katika michuano ya CHAN kuweza kufuzu mapema ukilinganisha na makundi mengine ambayo bado hayana uhakika wa kufuzu. Clement Mzize anatakiwa na timu mbalimbali, na kubwa zaidi ni tumeona Yanga ilikataa ofa ya kwanza iliyoletwa na Al Masry wakisema kwamba mchezaji wao kwa kiwango anachokionyesha na performance ni mchezaji wa bei ghali, kwa hiyo kama wanamhitaji wanatakiwa kuhakikisha wanatoa bilioni 1 na kuendelea, lakini chini ya hapo mchezaji anaweza asiuzwe. Haya yote ni kulingana na mahitaji ya klabu, nini wanachotaka, lazima wapate hela ili waweze kujiendeleza kiuchumi na kutimiza malengo yao kama klabu. Pia tutoke hapo na tuhamie katika tetesi nyingine za usajili. Tunaona Simba baada ya kumkosa Hadim Dio kutokea klabu ya Al Hilal, beki huyu wa kushoto. Sasa macho yote, masikio na hela pamoja na uvumbuzi upo kwa beki wa zamani wa Coastal Union ambaye ameweza kuitumikia Singida Black Stars. Vipi anaweza kaungana na Jonathan Sowah ambaye alikuwa naye katika msimu ulioisha katika klabu hiyo ya Singida Black Stars, au nini kitatokea? Japo za ndani kabisa tunasikia kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids ameweza kumkubali kijana, na nikwambie tu Ernest Malango ni mchezaji ambaye ameweza kuvunja mkataba wake katika klabu ya Singida Black Stars, na klabu namba 1 ambayo inahusishwa nayo ni Simba. Na sasa hivi wanachoangalia ni jinsi gani wanaweza wakaongea kuhusiana na mambo binafsi, ikiwezekana mambo ya kimkataba na mambo mengine yanayomhusu mchezaji ili waweze kumtimizia. Na tukitoka hapo pia hata watu wa Chamanzi pale tunaona sasa hivi wamejivumbua vyema kabisa na wanafanya usajili uliosheheni vipaji na malengo ya hapo baadaye. Kama tunavyojua, Azam ni klabu ambayo huwa haishiriki michuano ya shirikisho vizuri, na hata wakishiriki basi wanatolewa hatua za mapema sana, na wanachohitaji msimu huu na wao waweze kushiriki michuano ya klabu bingwa msimu ujao. Ndio maana wanafanya usajili ambao umesheheni vitu vikubwa sana, na wakiwa na kocha mwenye CV kubwa, namzungumzia Florent Ibenge. Tumeweza kuona amekamilisha usajili wa Jefet Kitambala, mchezaji ambaye anatokea katika klabu ya AS Maniema ya pale nchini Kongo, na mchezaji huyu anaitumikia timu ya taifa ya DRC Kongo, na tumeweza kuona katika msimu wake ulioisha aliweza kufunga magoli 12 katika ligi hiyo ya Kongo kule. Kwa hiyo Azam wameweza kumchukua na wameweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja ambao na kipengele cha kumuongeza kama wataridhika na kiwango chake. Baada ya ingizo la Dudo, sasa hivi ameingia tena Kitambala Jafet, mshambuliaji wa kati ambaye anaenda kusaidiana na Dudo ambaye ameweza kusajiliwa hapo awali. Tukitoka hapo na tuhamie katika michuano hii ya CHAN ambayo iliweza kuendelea hapo jana, na tunaona Angola aliweza kushinda magoli 2-1 dhidi ya timu hii ambayo ni ya Zambia, timu ya Clatous Chota Chama. Na katika kundi lao tu nikwambie Kenya ndo anayeongoza kundi, kwani na wao walitoka kuifunga Morocco wakiwa pungufu kwa goli 1-0. Na nikwambie kubwa zaidi ni sisi wa Tanzania ambao tumeweza kujikatia tiketi yetu mapema sana na tumekuwa timu ya kwanza kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali baada ya kuweza kumfunga Madagascar magoli 2-1, magoli yote yakifungwa na Clementino Clement Mzize ambaye anahusishwa sasa hivi na klabu ya Esperance de Tunis ya nchini Tunisia. Na tunaona kabisa mambo yako vizuri kwa upande wa Tanzania, Hemed Morocco akiendelea kukipika kikosi chake vizuri sana, japokuwa kuna malalamiko baada ya Yusuf Kagoma kuweza kukosekana katika pande za kati pale za kuweza kuvunja kuni na kuweza kurepresiwa na wachezaji mbalimbali ikiwemo Hamza ambaye hakuweza kuperform pamoja na Shekhan ambaye pia hakuweza kuperform na kuweza kutolewa mapema tu kwa Abdulrazak Hamza ambaye amezoea kucheza nafasi yake ya beki wa kati. Lakini si haba wameweza kupata ushindi wa 2-1 na kujiokotea alama tatu, na mechi iliyobaki ni kucheza na Central African ambao ndio wa mwisho kwenye kundi, unaweza kusema kibonde ambaye hana pointi hata moja baada ya kupoteza michezo yake yote aliyoweza kucheza. Kwa hiyo Tanzania atakuwa amebakisha mchezo mmoja, japokuwa atakuwa kashafuzu. Je, ataitafuta rekodi ya kumaliza kundi bila kufungwa au ni nini ambacho kitaendelea hapo katika kikosi chao? Wataruhusu kufungwa mechi ya mwisho au watatafuta sare au watataka kuwa timu ya kwanza kumaliza kundi bila kufungwa mchezo wowote? Ukiangalia michezo iliyopita katika makundi tofauti tofauti, wote hamna timu ambayo hata moja ambayo imeweza kufanikisha kushinda michezo yote. Je, Tanzania ataweza kufanya hivyo na kujiandikia rekodi ya kuwa kwa mara ya kwanza ya kushiriki CHAN bila kupoteza mchezo hata mmoja katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Central African? Na tukitoka hapo tuhamie upande wa barani Ulaya. Huko napo mambo si haba, wenyewe wanakwambia kuwa uyaone ila sio magorofa, na mdhalauye mwiba basi mguu huota tende. Je, watamani kujua nini kiliendelea huko barani Ulaya? Kilichoendelea ni ngao ya jamii ya pale England ambayo tunaita Community Shield, ambayo iliwakutanisha kati ya bingwa wa Premier League ambaye ni Liverpool na mshindi wa Carabao Cup ambaye aliweza kumfunga Manchester City. Huyu si mwingine bali ni Crystal Palace, na tunamuona Mateta akiendeleza uwezo wake mkubwa sana. Na nikwambie tu hapo jana Liverpool waliweza kupoteza kwa mkwaju ya penalty 3-2, penalty zilizokoswa na Mohamed Salah pamoja na Elvo Elliott ambao walikosa penalty hizo. Lakini tu nikwambie katika sajili zao, sajili zimeweza kulipa, japokuwa timu siku zote ni mbinu. Kwa hiyo kama mbinu yako itakuwa sio nzuri, basi inaweza kapelekea wewe kupoteza au kushinda mchezo, lakini sajili walizozifanya ni nzuri na zimeweza kulipa, kwani tunaona jana Ekitike aliweza kufungua kwa dakika ya 7 tu ya mchezo, aliweza kupiga shuti nje ya box na kuweza kuitanguliza Liverpool, pasi iliyotoka kwa Florian Wirtz kutokea pale Bayer Leverkusen. Huyu ni Mjerman, German Machine. Lakini haikukaa sana, Crystal Palace wakaweza kupata penati na wakachomoa kwa mikwaju ya penati hiyo wa Joe Mateta ambaye aliweza kuiandikia bao la kusawazisha Crystal Palace. Haikupita dakika nyingi, tunamuona pia mchezaji huyu Jeremy Frimpong ambaye aliweza kupokea mpira vizuri akiwa nje ya D, yani nje ya dimba la 18 pembezoni huku upande wa kulia. Kuna mpira fulani hivi aliweza kumpima golikipa na kupiga kama cross ambayo iliweza kuingia ndani ya kamba. Huyu pia ni mchezaji kutokea katika klabu ya Bayer Leverkusen ambaye aliungana na Florian Wirtz na kuiwezesha Liverpool kupata bao la pili. Lakini haikukaa sana, tukirudi katika kipindi cha pili dakika 77 Crystal Palace waliweza kuchomoa na kuandika bao na kusawazisha ubao kuwa 2-2, na katika hatua za mkwaju wa penalty tunaona Crystal Palace kipa wao wa zamani wa Manchester United Henderson aliweza kuisaidia timu hiyo na kuchukua ngao ya jamii. Kwa hiyo inakuwa Timu ambayo inashiriki ligi kuu ikiwa tayari ishaweka kombe katika sehemu yake. Na nikwambie tu Crystal Palace wana kocha ambaye alitokea pale Eintracht Frankfurt ya nchini Ujerumani ambako anatoka Hugo Ekitike. Na huyu kocha nikwambie CV yake ni kuwa aliweza kushinda michuano ya Europa League akiwa na timu hiyo ya Frankfurt, ya Eintracht Frankfurt ya pale nchini Ujerumani. Huu ni mwendelezo tu baada ya kuchukua Carabao Cup. Ili ni kombe lake la pili ndani ya Crystal Palace ambao ni Community Shield ambao analiweka pembeni. Na tukija katika usajili wa barani Ulaya ni kwamba Kingsley Coman, mchezaji kutokea klabu ya Bayer Leverkusen, ameweza kuzungumzwa sana na anahusishwa na klabu ya pale Al Masry ya nchini Saudi Arabia. Je, ataungana na Cristiano Ronaldo, Joao Felix pamoja na Inigo Martinez au atabaki katika nchi yake ya Bayern Munich? Na nikwambie tu hela siku zote ndo kila kitu. Kama hiyo timu itaweka mpunga wa maana, basi anaweza kuondoka Bayern Munich, kwa sababu hata Inigo Martinez alikuwa na mapenzi ya dhati na FC Barcelona, lakini alivyowekewa mshindo wa kushindilia akaweza kuondoka FC Barcelona na kuhamia katika klabu ya Al Nassr ya pale nchini Saudi Arabia. Tetesi nyingine za usajili ni Como, ana mchezaji huyu Alvaro Morata anakaribia kutua katika timu inayoshiriki Serie A inaitwa Como, timu ya zamani ya Cesc Fabregas. Punde si punde anaweza akasajiliwa na Como na kuweza kucheza katika timu hiyo. Tunamjua Alvaro Morata amepitia timu tofauti tofauti kama Chelsea, AC Milan na timu nyinginezo, lakini kipaji chake tunakijua wote. Kwa hiyo tunaona kabisa Como anaweza kama amepata mshambuliaji mwenye kipaji na ambaye anaweza kuwasaidia katika safu yao ya ushambuliaji wakijiandaa na ligi kuu ya Italia pale Serie A, kuleta upinzani kwa kina Juventus, wakina AC Milan, Inter Milan pamoja na kina Bologna. Na tukitoka hapo, pre-season zimeweza kuendelea nchini Ulaya, na kubwa zaidi ni nyota wa zamani ambaye kwa sasa ndio kocha wa Como ambaye alichezea Arsenal pamoja na FC Barcelona. Huyu si mwingine bali ni Cesc Fabregas. Aliweza kukutana na waajili wake wa zamani ambao ni FC Barcelona, lakini wakati huu ameweza kupoteza kwa magoli 5-0, na namba 10 ni kama inaanza kutendewa haki, japokuwa bado tuendelee kumpa muda kijana huyu Lamine Yamal ambaye ndo kwanza ana miaka 18. Na jana tu nikwambie Lamine Yamal ameweza kufunga magoli mawili katika kikosi hicho cha FC Barcelona, na sio yeye tu, Fermin Lopez pia aliweza kufunga magoli mawili, na kulikuwa na tetesi kwamba anatakiwa na timu ya Manchester United na timu nyingine, lakini mwenyewe amesema anataka kuendelea kubaki FC Barcelona. Kwa hiyo yeye sio for sale, wenyewe wazungu wanasema not for sale. Kwa hiyo ni mchezaji wa Barcelona na ataendelea kuitumikia FC Barcelona, na yeye pia aliweza kufunga magoli mawili. Unaona kabisa hizi damu changa La Masia zinavyoweza kuleta matokeo chanya, na ni mwendelezo pia wa usajili mpya, mwendelezo wake mzuri. Namzungumzia Rashford, Marcus Rashford ambaye aliweza kutoa pasi ya goli kwa Rafinha. Tunaona ni jinsi gani ameweza kuingia kwenye mfumo wa Hansi Flick, japokuwa FC Barcelona wanapambana kuweza kumsajili katika wachezaji ambao watakuwa ndani ya FC Barcelona na wataweza kucheza katika timu ambapo ligi itakapoanza. Na mchezo mwingine ni mchezo kati ya Chelsea dhidi ya AC Milan. Tunaona Chelsea pia waliweza kufunga magoli 4-1, mwendelezo mzuri kabisa wa nyota kutokea pale Ipswich Town City. Namzungumzia Delap ambaye aliweza kufunga magoli mawili, moja ikiwa ni mkwaju wa penalty na lingine likiwa ni shuti kutoka nje ya box baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwa Neto. Na Neto nikwambie tu anaendeleza mwendelezo wake mzuri wa kutoa pasi, kwani hata goli la kwanza ni yeye aliweza kutoa pasi kwa Joao Pedro, mchezaji wa zamani wa Brighton na timu ya taifa ya Brazil. Pia waliweza kujifunga goli la kwanza kupitia kwa mchezaji wao, lakini ni mwendelezo mzuri tu kwa Chelsea wakiweza kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao kama kina Estevao, Gittens na wengineo. Kwa hiyo tunaona wanaendeleza mwendelezo mzuri kujiandaa na ligi pamoja na mashindano mbali mbali.
Pre-season nyingine ilikuwa kwa upande wa Dortmund pamoja na Juventus, ambapo Juventus waliweza kufunga magoli 2-1, na hizo ni pre-season za kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu England. Je, watamani kujua ni klabu gani ambayo itachukua ubingwa? Basi wewe endelea kufuatilia T Media. Watamani kujua pia usajili, simulizi za wachezaji mbalimbali. Toa comment ni kitu gani ambacho unatamani kukijua kupitia T Media, na sisi tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka, na hapa ni nyumbani. Wewe cha kufanya endelea tu kuifuatilia T Media, toa comment zako na tunaweza tukazisoma, na tukizisoma basi ujue tunakuja hewani mara moja na kuweza kuleta kile kitu ambacho unastahili na unapaswa kukijua. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni na nilivalia jezi yangu namba 7 kukuletea majalo haya kupitia hapa T Media. Pia tunapatikana katika peji zote za mitandao ya kijamii, nikimaanisha Facebook kama tmedia 1, Instagram kama tmedia 1 na YouTube kama tmedia 1. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu nyingine ya mambo ya kisiasa pamoja na jamii kwa ujumla ambayo ni T Media 2, ambayo pia inapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, katika YouTube channel tmedia 2, katika Facebook channel tmedia 2, katika Instagram channel tmedia 2, ili uweze kujua mambo mengi ya kisiasa, nini kilichojiri huko kisiasa, nini kilichojiri katika mambo ya jamii, na yupo Lois ambaye atakupitisha katika mambo yote hayo ya kisiasa. Mimi jukumu langu ni kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Basi usitoke kwenye channel yako, kwani simulizi ya wachezaji ndo inayofuata.